Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nipongeze kabisa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kumbe serikali inafanya kazi hata Jumapili. Hili tu nimeliona kwamba Mheshimiwa Magufuli anafanya kazi kwa sura hii, basi inaonekana kwamba serikali inawajali wananchi wake. Mheshimiwa, kuhusu hii umeme, mimi niseme japo sisi tuko nyuma sana huku, tuko ndani ndani kijijini. Ninashukuru sana serikali yetu ya awamu ya 5 kwamba imetukumbuka, pamoja na kwamba tuko porini huku, sisi tumepakana na wanyama hapa, tumekumbukwa, tunashukuru sana.
Tunaomba umeme huu wa REA unapokuja basi uendelee. Kuna sehemu zingine, kwa mfano sisi tuna pampu yetu ya maji ambayo ina supply maji, tunatumia generator. Sasa tungeomba sana kwa kupitia ninyi mpeleke ombi letu watu wa REA wahakikishe kwamba wanapeleka umeme kwenye kile kisima ili maji yale tuweze kuyapampu kwa kupitia umeme, itatupunguzia sana gharama.
Mara tu hizi nguzo zilipowekwa, tulidhani kwamba tutapata sasa umeme kwa haraka iwezekanavyo, na baadaye tukaona kwamba muda ulikuwa unapoishaisha, tukasema labda sasa tunasahaulika. Lakini sasa hivi kwa jinsi ambavyo sasa inaonekana, tunahamasika kwamba hatusahauliki tena, isipokuwa sasa tutakuwa kwenye nafasi na kwenye mstari wa kuhudumiwa mapema iwezekanavyo.
Kwenye sakafu ya moyo wangu kwamba spidi yenu bado ni ndogo sana, kwa sababu hata kama una changamoto ya waya, basi angalau nguzo zote kipindi hiki mlikuwa mmeshazisimika hata kwa 90%. Nilikuwa nataka nimjulishe tu yale ambayo ametuambia TANESCO, taarifa ya jumla, ili alinganishe sasa na yeye kwenye utendaji wake wa kazi. Kwanza, kwa mujibu wa taarifa, inaonekana alitakiwa afike kwenye maeneo 27 kwa maana ya vijiji au vitongoji 27. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata mpaka sasa, ameshafika kwenye vijiji 8 kati ya vijiji 27 ambavyo walitakiwa wamefika wenzetu wa NIPO, lakini mpaka hivi tunavyozungumza wamefika kwenye vijiji 8 kati ya 27. Lakini kwenye transformer 40 ambazo walitakiwa wameshazileta site, mpaka sasa hivi wameshaleta transformer 12. Walitakiwa waunganishie wananchi 1153, lakini mpaka sasa wameshaunganishia wananchi 268. Na ukizingatia kwamba mbakisha miezi miwili kumaliza mkataba, maana mkataba huu unatakiwa uishe mwezi wa 8 mwaka huu.
Kweli na mkuu wa wilaya, na amekuwa akinieleza, nashukuru amekuwa akinieleza kila linalotokea, hata yale ambayo binafsi yanatuhusu sisi kama kampuni. Na siku sita kumpa majibu, ni kweli tulimueleza shida ya waya na shida ya vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa hasa na zile kazi zingine ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo nisichukue muda wako sana, niseme tu mpaka Juni 30 na nafikiri tutakuwa tunatoa taarifa za mara kwa mara kwa ofisi yako na mkuu wa wilaya kuonyesha namna gani kazi inaendelea.
Lakini kwa ujumla umebakisha miezi miwili. Sasa kwa sababu mwajiri wenu ni REA na sijajua ni makubaliano gani, lakini kwa mkataba wa awali ambao mimi naufahamu unatakiwa uishe mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi kama serikali kwenye ngazi ya mkoa tumejiandaa kuja kupokea umeme kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Arusha, kwa sababu nimepewa mkoa mzima vijiji 126 na kazi ya kuhakikisha kwamba mnaipatia umeme. Na mimi hofu yangu kubwa ni kwamba nyinyi ni wakandarasi wazao, ni Watanzania. Mmepata hii kazi, mnatakiwa muonyeshe mfano kwa watu wengine kwamba Watanzania wanaweza, na wakipewa kazi wanaweza wakafanya vizuri zaidi hata kuliko hao ambao miaka mingi wamekuwa wanachukuliwa kutoka kwenye maeneo mengine. Serikali hii ni serikali ya kazi, ni serikali ambayo inataka matokeo. Wananchi wamekaa kabla ya uhuru na baada ya uhuru bila umeme. Leo Rais Magufuli amewekea utaratibu mzuri wa kuhakikisha umeme unafika kwenye kila kijiji. Sasa tukiona kuna watu wanatukwamisha, hatuwezi kukubali kwenye jambo hili. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza kwa sababu wakati wote kwa kweli Umekuwa unasukuma ajenda hii ya umeme, umekuwa unawasukuma hawa wakandarasi, umekuwa unawasukuma TANESCO ili mwisho wa siku wananchi waweze kupata matunda ambayo wanayatarajia. Kwa hiyo nipo, tunaomba msitukwaze. Timizeni wajibu wenu, chukueni nyaya ambazo mnadai mmeshapata ziko yadi, leteni site zije zifanye kazi vizuri. TANESCO ameshakwenda, wameziona, wameshazithibitisha. Sasa nendeni mzipeleke site zikafanye kazi. Wananchi wamekaa muda mrefu sana bila umeme, wanataka umeme, hawataki kitu kingine chochote. Lakini nilipokuwa pia Ngorongoro, nadhani taarifa utakuwa umezipata. Wako baadhi ya watumishi wenu wanauza nguzo. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Kasimu, nimwambia mtafute na mkamate, na nyinyi mtusaidie kwa sababu nyinyi mnamfahamu mlimwajiri. Apatikane, akamatwe, arudishe fedha za watu, na ikiwezekana pia apelekwe mahakamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.